Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu hii ni siku ambaye sijawahi kuiona, na hakika Mungu amenipatia zawadi ya kuona siku ya leo, na ninamshukuru Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye anayekaa ndani yangu, Mungu anayetembea nami, Mungu ambaye kila wakati ananena nami. Ninamshukuru. Siku ya leo nataka tujifunze jambo moja. Ile jambo ambayo tunajifunza ni ile jambo ambayo imekuwa ikisumbua watu wengi, ambaye naye maandiko inaita laana. Hii laana tunaitoa wapi? Hii laana tunaitoa katika Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5 tupige mstari wa 9. Maandiko inasema hivi: Mwenyezi Mungu asema hivi, alaaniwe mtu anayemtegemea binadamu, mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu, mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi Mwenyezi Mungu. Wewe unatumainia vitu, ama wewe mwenyewe unategemea mtu, ama unategemea vitu, ama unategemea kasi, ama unategemea vitu za dunia. Maandiko namuita huyo mtu ni mtu ambaye amelaaniwa. Ndugu yangu, dada yangu, ni nini ambao unategemea? Hicho nategemea saa hii, wachilia, tegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna siku atakuaibisha. Anatuambia katika kitabu cha Romans ambaye ni mlango ni wa 10 mstari wa 11, anasema ya kwamba yeyote anayenitumainia mimi ama anayenitumikia hakuna siku ataweza kuaibika. Mstari wa 6 akasema, huyo ni kama kichaka jangwani, hataona chochote chema kikimjia, ataishi mahali pakavu nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Unaona ule mtu ambaye anatumainia vitu ama anategemea mtu, unakuta mtu anakaa ni kama ule mti ambaye umekula kwa kichaka kwenye hakuna hata maji. Maandiko yanasema ya kwamba hataona chochote ambaye kinamfikia. Wewe unataka baraka za Mwenyezi Mungu, unamtumainia nani? Maandiko yanasema ya kwamba tumtumainie Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba tumtumainie Mungu peke yake na utaona chema. Mstari ambaye ni wa 7, maandiko yanasema abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndio tegemeo lake. Abarikiwe mtu ambaye anayemtegemea Mwenyezi Mungu, ule ambaye anajua Mwenyezi Mungu ndio tegemeo lake. Wewe unajua ya kwamba unategemea Mwenyezi Mungu, huyo Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha. Hawezi akakuacha hata siku moja, hawezi akakuacha kila wakati, kwa sababu mnatembea pamoja. Mstari ambaye ni wa 8, huyo ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyesao mizizi yake karibu na chemchemi, hauogopi wakati wa joto upikapo, majani yake hubaki mabichi, hayakauki katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda. Wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu, unakaa kama ule mti ambao umepandwa kando ya mto, na unaona wakati mwingine unaona huyu mtu ni Mkristo, lakini ukimwangalia ndani yake neema hana. Ukiona hii neema iko ndani yake, kaa ukijua mtu kuna kitu anategemea isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanategemea nguvu za giza. Kuna watu wengine wanaona wakienda hata kwa wakanga, wanaona sasa ndio wamebaitika. Wewe kaa ukijua umelaaniwa na huyu Mwenyezi Mungu. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu ako na uwezo akikaa katika mlima wa Sayuni. Ako na uwezo wa kukuinua, ako na uwezo wa kukubariki, ako na uwezo wa kukutendea mema kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, ni nini ambao unategemea? Ni nini ambaye we mwenyewe unategemea ndani ya moyo wako? Kuangalia mstari wa 9, maandiko yanasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na hakuna awezaye kuujua isipokuwa Mungu mwenyewe. Wewe mwenyewe moyo wako uko namna gani? Wewe moyo wako unakudanganya hakuna Mungu. Wewe moyo wako unakuonyesha ya kwamba Biblia iliandikwa na mtu. Moyo wako unakuonyesha ya kwamba huyo Mungu ako wapi? Moyo wako ni mdanganyifu, hakuna awezaye kujua huyo moyo isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kuanzia siku ya leo na kuomba ukaweze kumtegemea Mungu, ukamtegemea Mungu aishie milele, ukamtegemea Mungu aishie mlima wa Sayuni, ukamtegemea Mungu ambaye anayejua, ambaye mahitaji yako mpaka moyo wako mahali uliko. Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Unaona watoto wako hawaendi vizuri, Chukua wale watoto wakabidhi Mungu. Ambia watoto hawa ni zawadi Mungu ambao ulinipatia. Naomba Mungu uweze kuwatengeneza. Naomba waweke kwa mkono wako, kwa sababu Mungu wetu hawezi akatuaibisha. Haijalishi unapita wapi, haijalishi unapita wapi, wewe tu huwa unamtegemea Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, hakika Mungu lazima ajidhihirishe kwako, wewe ni mwanaye. Kwa sababu gani? Yeremia 15 mstari ambaye ni wa 20 21 anasema, katikati ya watu hawa nitakufanya kama ukuta wa shaba, watapigana nawe lakini hawatakuweza. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unamtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu hakuna siku utakuwa na shida. Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 19 anasema ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Lakini hawezi akakuwa pamoja nawe kama umtegemei. Wachilia ndugu yangu, wachilia hiyo kitu ambayo umeshika, wachilia hiki kitu ambayo unakitegemea, wachilia huyo ambao umeshika, huyo ambao umemweka kwa moyo wako, unasema hata siwezi nikamsamehe, na kuomba umwachilie na umtegemee Mwenyezi Mungu, tuone kama hautaweza kubarikiwa. Angalia Ayubu, mali yake yote iliisha, na wakati iliisha, Mungu aliangalia vile ambaye Ayubu alimtegemea, lakini alimrudishia kila kitu. Ni nani huyo ambaye amekunyang'anya? Unasema sitaweza kumwachilia. Muachilie ndiposa uone Mungu. Muachilie uone Mungu akiwa ndani yako, kwa sababu utakuwa unamtegemea Mungu na utakuwa na kiamini ya kwamba Mungu ako pamoja nawe. Ni kwa nini kila wakati unakaa katika shida? Kwa nini kila wakati unakaa katika shida? Kwa nini kila wakati unalia? Unalia kwa nini? Mungu ameshasikia kilio chako. Kuanzia siku ya leo, wacha akuone. Kuanzia siku ya leo, wacha akuone ukiwa Mungu, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Mungu ni mtakatifu kila wakati, lakini si kwa kila mmoja. Ni kwa yule tu anayemtumainia, ni kwa yule tu anayejua ya kwamba huyu ni Mungu wangu. Ukisoma 91 Zaburi mstari ni wa 14, maandiko yanasema ya kwamba nitamuokoa yule anipendaye, nitamlinda yule anayenitambua. Wewe unatambua Mungu? Kama utambui Mungu, umtegemei Mungu, utambui Mungu, atakulinda namna gani? Na ndiposa unaona wakati mwingine tunakaa katika nyakati za hatari, ni kwa sababu hatuna ule ulinzi wa kutoka kwa Mungu, kwa sababu hatumtambui. Mstari wa 15 akasema nini? Akasema ya kwamba na akiwa taabuni nitakuwa naye, na akiwa wapi itakuwa namlinda. Wewe kwa nini hutaki kutafuta huyo Mwenyezi Mungu? Mungu ako na uwezo, Mungu ako na nguvu, Mungu ako na nguvu na hajawahi shindwa. Kwa nini wewe mwenyewe unajifanya ni kama umeshindwa? Mungu wetu ni mwaminifu. Soma neno ndugu yangu, soma neno ndugu yangu, dada yangu, uone Mungu akikutendea makuu, uone Mungu akikuinua, uone ukitembea na Mungu, uone ukijisikia uko na Mungu, watoto wako wakiangaliwa, hata mtu akiwa kwa mbali anaona kweli ile familia iko ndani ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 21 maandiko yanasema ya kwamba usikubali kushindwa na ule ubaya, bali ushinde ule ubaya kwa wema. Hiyo ndio inatushinda. Mtu amekufanyia mabaya, wewe Mkristo unajitolea, unataka hata umfanyie mabaya asikie hivyo. Hapana, usikubali, mwambie ni sawa. Wakati mwingine hapa tumesoma juzi, tukasema mambo na Simei na Daudi. Maandiko yanasema ya kwamba hakumrudishia chochote, hata kama alikuwa anamrudishia mawe, alikuwa anamrudishia hata pumbi, na ni mfalme. Wewe je, uko na moyo wako uko wapi? Ndugu yangu, dada yangu, hii ni nyakati za hatari, lazima tumkaribie Mwenyezi Mungu. Katika Isaya 55 mstari wa 6 anasema tumtafuteni wakati anapopatikana, na wakati ndio huu. Uko wapi? Uko wapi ndugu yangu? Tumtafute. Uko wapi ndugu yangu? Tutafute Mwenyezi Mungu akae karibu na sisi. Hatutakaa na uoga kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. Hatutakaa na uoga tukijua ya kwamba Mungu ako Sayuni, tukijua ya kwamba Mungu anatutazama, tukijua ya kwamba Mungu anatulinda kwa sababu yuko na uwezo. Ndugu yangu, dada yangu, ni kwa nini uko na wasiwasi? Ni kwa nini ambaye unalia? Unalia ni kwa nini? Unalia ni kwa nini? Shika hiyo kitu ambayo umeshika, patia Mwenyezi Mungu. Angalia, aliuliza Musa, ni nini ambayo umeshika?
Akamwambia nimeshika fimbo, akamwambia pika maji na njia ikapatikana. Hicho ambao umeshika ukienda mbele zake Mwenyezi Mungu, hicho kidogo tu ambao umeshika ndio atakutengenezea njia ya kubarikiwa. Lakini wasikaa tu na una chochote mikononi, halafu unamuita Mungu. Mungu anaangalia umeshika nini. Aliuliza Mungu Musa ameshika nini? Na Musa akamjibu ameshika fimbo. Wewe umeshika nini ndugu yangu? Kuna Mungu katika mbingu. Kuna Mungu anatuangalia. Kuna Mungu anatuangalia kila dakika. Kuna Mungu anatembea na sisi. Kuna Mungu ambaye anainua sisi. Kuna Mungu ambaye anatutazama. Kuna Mungu ambaye anatuwasa mema. Angalia, aliambia Yeremia 29 mstari wa 11, akamwambia ya kwamba kumbuka, mimi Mwenyezi Mungu nakuwasa mema wala si mabaya. Ndugu yangu, kwa kuita Mwenyezi Mungu. Angalia, Yeremia alikuwa kolokoloni, lakini Mungu anamwambia kumbuka, hata kama uko kolokoloni ninakuwasa mema. Na wewe ndugu yangu, mahali uliko, hapo mahali umesama, hapo mahali umekwama, Mungu anakuwasa mema. Mungu wetu alali, Mungu wetu asinzii, Mungu wetu anatuangalia kila dakika. Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati. Ninakuita Mungu, onea wanao huruma. Watu wako wanahangaika, watu wako wanateseka Mungu, watu wako wajui waenende wapi, na kuomba ukainue fimbo yako Jehova, ukaweze kuokoa wanao. Wanao Jehova wanaangamia. Angalia watu wanaangamia kila siku, na kuomba Jehova ukatuone huruma katika jina la Yesu Kristo. Jehova, wewe ni mweza, na ulisema ya kwamba hautatuacha kama yatima, utakuwa pamoja na sisi. Ukasema katika kitabu cha Torati 31 mstari wa 8, ukasema hutatuacha, utaenenda pamoja nasi. Mungu wa mbinguni, tuonee huruma, tuonee huruma Mungu wa mbinguni, kwa sababu uko na uwezo. Onea wanao huruma Jehova, usipindue uso wako. Maandiko yanasema ya kwamba unaficha uso wetu wako wakati tunapokuomba. Usikubali Mungu wa mbinguni, na inaamini ya kwamba utatenda, jina lako litainuliwa na jina lako litatukuka. Hakika wewe ni Mungu, hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni mtakatifu, hakika wewe ni Alfa na Omega, hakika wewe ndio mwanzo na hata mwisho. Jehova Mungu wa mbinguni, ninakuita uweze kuangalia Jehova mioyo yetu, ili Jehova Mungu wa mbinguni uonekane na utukuke katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Mtakatifu, jina lako likainuliwe, jina lako likatukuke, kwa sababu hakuna Mungu mwingine. Wewe ni mweza kila dakika na wewe ni mweza kila wakati, Jehova Mungu wa mbinguni, na inaamini ya kwamba huu ujumbe unaenda kuponya moyo wa mtu mahali, unaenda kuponya moyo wa mtu awache kumtumainia mwanadamu, amtumainie Mungu mwenyewe, na hakika Mungu ataonekana, na inaamini ya kwamba utatenda kila wakati na kila saa. Amen and amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.